Mai, kuna wakati Mungu huwa anaongea na sisi kupitia ndoto, na hakika nilichokiota kina maana.
Kwani na wewe bado unaamini kuhusu ndoto?
Ni jambo zuri darling. Hata mimi pia natamani iwe hivyo.
Ungependa twende wapi sasa? Hoteli gani ambayo ni nzuri?
Basi twende nyumbani. Oh, pole sana. Basi kuja tupike nyumbani.
Twizy, nakutania tu.
Eh?
Sawa. Fanya yote, lakini tambua nakupenda sana Teddy.
Nakupenda pia.
Kama nilivyokuwa mimi. Kwanza mpaka najiuliza, hivi kwa nini uliniacha Remi?
Tunazoeana, tunajuana, inakuwa vizuri zaidi kabla tujaanza kwenda kuishi pamoja.
Na usisahau swala la kutafuta kazi. Ukiendelea kuwa hivi hivi unazurura barabarani.
Mimi kwa sababu ni msomi, kazi zinazonistahili ni kazi za ofisini. Alafu nikipata kazi kama nilivyokuambia, nimekumbuka una kibunda changu wewe. Kuna pesa nilikuwa nampa mlinzi anakuletea. Bila shaka ulizitunza.
Zipo.
Haujalia pipi?
Hamna.
Basi usimtizame hivyo.
Kuna watu wana ndugu, ila mimi
I'm here baby.
Sawa. Let's go.
Kibenteni.
Nimejaribu kila namna, labda huenda anaweza karudisha moyo wake, lakini imekuwa ni ngumu sana. Binafsi sitopenda nione mtu anamiliki Twizy. Nikiwa naona nitampoteza kila kiumbe ambaye anajifanya na mahusiano na Twizy wangu. Na lengo langu mimi nione hatima hili linakuwaje.
Ila madam, unaonaje kama ukimwacha Twizy tu akaendelea na maisha yake? Maana umehangaika sana juu yake, lakini ndo hivyo, hupendwi madam.
We mchafu, una shida gani wewe? Au unataka uone upande wangu wa pili? Chunga sana mdomo wako. Chunga sana mdomo wako, utakuja kujutia maneno ambayo unaongea. Huo mdomo utakuponza.
Samahani madam, labda utakuwa umeelewa tu tofauti, lakini sijamaanisha hivyo ulivyohisi wewe, na nilikuwa najaribu tu kushauri.
Sio kazi yako kunishauri mimi. Naomba uende ukampeleleze yule dada. Nahitaji kumjua kiundani zaidi.
Sawa.
Kaka, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo unataka kuniambia?
Kaka, nimepata nafasi ya mafunzo katika kampuni ya kuzalisha plastiki. Hivyo sasa baada ya miezi miwili nikiwa vizuri, nitaajiriwa kabisa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kila kitu kiko sawa. Kilichobaki ni ruhusa yako tu ili kuanzia kesho mimi nianze kazi.
Hiyo kampuni iko wapi?
Iko Mlole kaka. Mtaani pale pale Mlole.
Mlole? Hiyo kampuni iko maeneo gani kwa pale?
Unaona pale sokoni ukifika, unanyosha na ile njia kubwa ile ya vumbi.
Sawa. Ila usitarajie takuwa nakupeleka au kukufuata kila siku. Ni jukumu lako kujua utakuwa unaendaje na kurudi kila siku.
Kuhusu hilo wala hata mna shida kaka. Mimi naweza kuhendo kuwa naenda na kurudi, ila nilichokuwa nahitaji kwako ni ruksa yako tu.
Basi haina shida mdogo wangu. Ngoja nimpigie shangazi yako kwa ajili ya kumpa taarifa. Maana nilikuwa tayari nishamwambia huko mbioni kwenda kijijini. Kwa sijakaa na kusubiria. Halo shangazi.
Kibenteni, Kibenteni.
Alo Lemi.
Hey, halo madam.
Vipi? Umefikia wapi?
Mpaka sasa hivi nipo kwenye hatua za mwisho boss lady. Usihofu kuhusu hilo.
Sawa. Basi nakuahidi, kama ukikamilisha hili, nitakupa bonus ya pesa nzuri tu. Naomba ufanye kazi yangu kwa juhudi Lemi.
Hilo limeisha madam. Vipi kuhusu yule binti, alipokea simu zako?
Hapana. Nadhani tungempata na yule binti. Ingekuwa vizuri zaidi, maana nina uhakika watakuwa wanaishi pamoja.
Sorry madam. Nitakurudia kwa wakati mwingine.
Aya, basi sawa.
Baby, ulikuwa unaongea na nani? Na kwa nini ulivyoniona umekatisha mazungumzo?
Mke wangu, hizi ni simu tu za ofisini. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa naviweka sawa.
Mbona kama hiyo sauti naifahamu?
Unaifahamu? Hapana kipenzi, huyu ni bosi wa kampuni na sio mtu kama unavyomfikiria. Vipi lakini, ulifanikiwa safari yako?
Ndiyo.
Lakini mbona kama uko sawa baby?
Kuna mtu amenivurugia siku yangu leo. Niko bored sana.
Da, pole sana kipenzi. Katika kitu ambacho sipendi kusikia ni wewe kuwa bored. Au ungependa tukarefresh tupate dina kidogo?
Amna kipenzi. Usijali, nitakuwa sawa tu. Twende chumbani.
Okay. Basi tangulia, nakuja.
Sister, habari za asubuhi.
Ni nzuri tu hizi. Vipi, mbona ima ima?
Ni kweli kuna sehemu nawahi mara moja. Kuna mtu naenda kukutana naye lakini jioni nitarudi.
Sasa unaondokaje jamani? Wewe mwenyewe unajua mimi leo nipo ofu. Siku nzima nipo hapa nyumbani. Sasa mimi nitabaki na nani muda huu wote?
Da, ni kweli sister. Ila na jambo la muhimu sana. Basi nitajitahidi saa 9 nitakuwa nisharudi.
Sawa bana, sasa mimi nitafanyaje?
Usijali bana dada. Nitawahi kurudi.
Ehe, ulipenda nikupikie nini leo labda?
Chakula chochote utakachopika mimi nitakula na nitakipenda.
Basi leo nitakupikia rosti la ndizi na nyama.
Hata hiko utakifurahia zaidi sister.
Alafu sipendi uniite sister bana. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Ushaanza. Sawa, ukipika chakula hiko nitakifurahia dia.
Basi bye, ufanikiwe huko uendako.
Okay? Na wewe pia ubaki salama. Bye.
Haya, bye.
Na sifichi hisia zangu ziko wazi wazi, nakupenda siwezi ficha. Kibenteni, kibenteni, kibenteni.
Sweetheart, naomba unisamehe kwa siku mbili hizi nilizokukwaza, lakini hata mimi najishangaa nimepatwa na nini. Yaani nafanya vitu ambavyo sikupaswa kufanya. Naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe. Lakini pia nilijua haswa kwamba upo sawa. Kwa sababu Teddy ambaye namfahamu mimi sio Teddy wa juzi na jana. Nakupenda sana malaika wangu.
Hata mimi nakupenda sana kipenzi changu.
Niko hapa kusikia habari njema. Imekuwaje baada ya kuongea na kaka?
Kaka amekubali bwana, ila unajua ameniambiaje? Kwamba oh, kama umepata hiyo kazi, mimi unitoe kwenye ratiba zako za kukupeleka na kukurudisha. Yaani niwe naenda mwenyewe narudi mwenyewe.
Wow. Kwa mwenyewe hapa naona kakukomoa.
Eti
Utatembea kwa mguu. Alafu kumbe uko mtaani.
tuko mtaani tu tunatalii talii.
Unaona? Sasa hapa kichobakia ni kitu hiki. Kusambaza upendo. Yaani kusambaza love. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, au sio?
Sawa.
Mimi naomba basi niwatangazie majirani.
Wa nini tuondoke bwana, muda unaenda.
Lazima wajue kama tunapendana. Majirani! Hey!
Na mimi nataka.
Eh?
Na mimi nataka.
Unataka nini?
Kama vile mtu wale wanaimba, unamwona yule dada anavyojishoshoa.
Sasa wale ni wasanii wanashuti. Mimi na wewe?
Ni mpenzi wako. Nataka.
Sasa unajua nini? Mimi wale nawafahamu wale wanaitwa La Squares. Nitawaita nyumbani.
Chuzi mimi hapa nataka uniimbie. Mbona nataka kunikwaza lakini tumeanza siku vizuri tu.
Basi usinune. Nakuimbia.
Kweli.
Cheka basi.
Unaimba nyimbo nzuri.
Nyimbo ya mapenzi. Mpenzi, leo mimi nataka ujue, lazizi unaonifanya niishi ni wewe. Yeah. Mimi nataka dunia ijue, vyenye nakupenda wewe, simuoni mwinginewe, moyo umeridhika nawe. Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili twaibaki tunza siri, na ndo maana
Siri silali kutwa na kwaza wewe,
ukiwa mbali moyo wangu mpweke.
moyo wangu mpwe.
Imetosha bwana, twende, tutawaharibia kazi yao.
Twende imbo huku tunatembea.
Ukiwa mbali moyo wangu mpweke.
Neila, hata masaa mawili hayajaisha unasema unaondoka jamani.
Ah, shoga yangu, kwa leo utanisamee bure. Maana namwahi Twizy. Aliondoka toka asubuhi. Alienda mjini, alisema namwahi mtu.
Alidai anarudi saa 11. Kwa hiyo nawahi nikamwandalie chakula. Lazima leo ale chakula kizuri, si unajua?
Hongera udugu wangu. Lakini vipi, anasomeka kweli?
Unadhani ataweza kuruka kiunzi changu basi? Hapa lazima anase mama.
Basi hongera shoga yangu. Hebu geuka nyuma utazame hiki ninachokiona.
Kuna nini tena?
Geuka.
Shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu, jambo. Vipi za mapambano? Pole mdogo wangu, huu ndo ukubwa.
Ah, kawaida kaka, ila niko hoi kweli kweli.
Ila vijana wa siku hizi sio atembeaji kabisa. Yaani mdogo wangu hapo Mlole umerudi umechoka hivyo? Sisi katika enzi zetu mdogo wangu, kipindi shule bado hazijajengwa nyingi, nilikuwa nikitoka umbali hapa mpaka Kigamboni na wala sichoki kwenda na kurudi. Sasa we leo hapo tu umechoka mdogo wangu?
Ah, hapana. Kwa mimi nisingeweza kwa kweli. Yaani hapa mpaka Kigamboni tena kwa mguu.
Sasa ndio hivyo mdogo wangu. Ndio maana kipindi cha nyuma wengi sana wakuendelea. Sio kwamba walikuwa hawana akili, hapana, ni umbali wa safari. Na ndio maana mdogo wangu, watoto wafanyakazi ndio walikuwa chaguo bora kuliko hata sisi makabwela. Lakini sababu nyingine ni huo umbali. Wanafunzi wengi sana washindwa kutembea kuifuata elimu mdogo wangu.
Sasa kaka, hapo unataka kuniambiaje? Kwamba wewe ulishindwa kwa sababu hizo au na ukopo kichwani hauna akili za itazauya?
We, mimi nilikuwa kiboko mdogo wangu. Tena nilikuwa mkali kweli kweli kwenye masomo ya hisabati na Kiingereza. Nilikuwa mkali vibaya mno. Kwanza wewe uone mdogo wangu nilivyokuwa na muonekano wa kisomi. Ni vile tu mdogo wangu sipendi sana kuongea Kiingereza. Lakini ningeamua hapa nikiamua kuongea Kiingereza na wewe, huniwezi kabisa.
We.
Sema ndio hivyo mdogo wangu, wazazi wetu walikuwa uwezo wao chini sana. Lakini stahili mimi niwe mbunge.
We. Sasa kaka, kama wewe kweli ulikuwa mkali wa kuongea Kiingereza, naomba tuzungumze kidogo. Yaani kidogo tu.
Haya mdogo wangu, anzisha tuone.
Okay. How was your day?
Unasemaje? What are you talking? You are talking, you are talking the day.
How was your day?
Mdogo wangu kichwa kinaniuma sana.
Mkali wa ngeli huyo. Yaani swali kidogo tu, jasho tiki tiki tiki.
Tuachane nayo mdogo wangu. Si unajua mimi miaka yangu nimesoma ni mingi. Toka 80 mpaka leo. Nimeshakuwa na majukumu mengi sana. Na kuna wakati nawajibika kulinda mdogo wangu. Na ili usikaribiwe na watu wapumbavu pumbavu kama Twizy. Sasa mdogo wangu, unahisi nitakumbuka masuala ya shule kweli? Eti mdogo wangu, ungelikuwa ni wewe ungeweza kweli?